Ma ala alhadirina ba'da mauti, yale yanayowapasa waliohudhuria baada ya mmoja wao kufariki. Fa idha qadha wa aslama ruha, itapo bebwa na kujisalimisha roho alabdi ya mja, fa alaihim iddat ashya, ni juu yetu mambo haya: an yughmidhu ainaihi, kufumba macho yake, wa an yad'u lahu aidan, pamoja na kumwombea pia. Lihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, kupitia hadithi ya Ummi Salama radhi za Allah zimshukie juu yake amesema, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, ala Abi Salama, katika nyumba ya Abi Salama, waqad shaqqa basarahu, hali ya kuwa yamekodoka macho yake. Fa aghmadahu, Mtume akamfumba macho yake. Thumma qala, kisha akasema, inna ruha, hakika ya roho, idha qubidha, inapochukuliwa, tabaahu albasar, hufuatiwa na macho. Fadajja nnasu, watu wakalia, min ahli, katika familia ya Abu Salama. Faqala, akasema Mtume wa Allah, la tad'u ala anfusikum illa khaira, msiombe na kuzungumza katika nafsi zenu isipokuwa kheri. Fa innal malaika, hakika ya malaika, yuaminuna ala ma taqulun, wanaitikia amina juu ya yale mnayosema. Thumma qala, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, ewe Mola, ighfir li Abi Salama, msamehe Abi Salama, warfa darajatahu, na mnyenyue daraja yake, fil mahdiyin, katika watu wema, wakhlufuhu fi aqbihi fil ghabirin, na umsimamie baada ya kuondoka kwake waliobakia. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na yeye, ya rabbal alamin, ewe mlezi wa viumbe wote. Wafsah lahu fi qabrihi, na umtanulie katika kabri lake. Wanawwir lahu fi, na umtilie nuru ndani yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wabillahi tawfiq, wabillahi tawfiq, wabillahi tawfiq, wabillahi tawfiq, wabillahi tawfiq, wabillahi tawfiq.